Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tumelangu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa. Mambo yanaenda bomba, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kukuletea habari nzito, na hii habari itaenda kuhusisha watu watatu. Hapa nitazungumzia chawa yule wa Konde Gang anafahamika kwenye la H Baba, pia vile vile nitaenda kumzungumzia na wataalamu wawili hapa kutoka lebo ya WCB. Mmoja ni kiongozi, pia mwingine ana uongozi katika kampuni nyingine ambayo ipo chini ya WCB. Usu mwingine ni Rayvanny na Diamondplatnumz. Watu hao watatu nitaenda kuzungumzia siku hii ya leo. Wameleta kitu kikubwa sana ambacho kimeshangaza watu wengi. Hivyo basi kwenye hii habari nitaenda kuzungumzia hao watu watatu. Hivyo basi itapendeza zaidi ukibonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo inakuhusisha watu watatu. Itaenda kuhusisha mtu mmoja kutoka lebo ya Konde Gang Music Worldwide, pia vile vile itahusisha watu wawili kutoka kampuni ya WCB. Ni WCB nitamhusisha Harmonize, nitamhusisha Diamondplatnumz na Rayvanny, lakini kwenye Konde Gang Music Worldwide nitamhusisha na H Baba. Bwana H Baba leo ametoa ya moyoni kuhusu hao watu wawili, kuhusu Diamondplatnumz na kuhusu Rayvanny. Basi H Baba leo ameweka wazi kila kitu kuhusu hao watu wawili ambacho wanafanya sio kitu kizuri kwa jamii. Basi leo hii H Baba ameongea vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo kila mtu anatakiwa avifate, na pia vile vile ukiwa kama msanii inabidi uvifate. Hivyo basi siku hii ya leo H Baba bwana ameongea kwenye station moja hivi akiwa anahojiwa leo akafunguka mawili akafunguka vitu hivi ambavyo vinahusu wawili hawa. Kwenye leo alikuwa anahojiwa, bwana, unaonaje penzi la Paula Kajala pamoja na Rayvanny? Lakini hilo swala kuliongelea kabisa kuhusu hilo swala la Paula Kajala pamoja na Rayvanny, lakini akasema kwamba yeye anadili na Rayvanny na anadili na Diamondplatnumz kuhusu tabia yao hiyo ambayo wanakuwa nayo ya kuzalisha watoto wa kike na kuwakimbia. Tunaona kwamba Diamondplatnumz ana watoto kwa mama tofauti tofauti, ana mtoto kwa Zari, ana mtoto kwa Tanasha Donna Oketch, pia vile vile ana mtoto kwa Hamisa Mobetto, lakini wote hao hamna hata mmoja ambaye anaishi naye kwa sasa hivi. Lakini pia vile vile ukija tena upande wa Rayvanny pia naye tunaona kwamba alikuwa na baby mama wake Faima, lakini kwa sasa hivi Faima hawapo wote, wamebahatika tu kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaden, lakini kwa sasa hivi hawapo wote. Hivi kwa sasa hivi bwana Rayvanny yuko na baby mama Paula Kajala, mtoto huyu mwenye miaka 19. Basi inaonyesha wazi kwamba Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz ndiyo tabia yao, lakini H Baba akaja kufunguka na kusema kwamba hiyo sio tabia nzuri kwa wasanii, ukizingatia kwanza hao ni vioo vya jamii ambavyo watu wengi wanakuwa wakiviangalia na wanakuwa wakiiga matendo yao. Hivyo basi haipendezi kufanya vitu kama hivyo kwa wasanii. Basi inabidi Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz waweze kurekebisha hiyo tabia yao na waache mara moja. Basi huo ni wito kutoka kwa H Baba, ukionyesha wazi kwamba amekelwa kile kitendo ambacho anafanya Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny. Pia vile vile ukizingatia kwamba yeye katika lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide kuna mtu mzima pale H, kuna mtu mzima pale Harmonize, lakini ana mtoto mmoja, lakini anaonyesha wazi kwamba anahudumia vizuri, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Harmonize anataka kurudiana na Mama Zuu, lakini ndio mama hivyo Mama Zuu anamkimbia kimbia, lakini lengo la Harmonize ni kurudiana na Mama Zuu, lakini ndio hivyo Mama Zuu anamkimbia kimbia. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba yeye H Baba apendi tabia ya kuwa kama Diamondplatnumz na kuwa kama Rayvanny. Basi ukiwa kama mdau au ukiwa kama mpenzi mtazamaji wa channel hii, hakikisha unatoa comment yako hapo kuhusu swala hili ambalo nimetoka kuzungumza sasa hivi. Unaonaje hilo swala la H Baba kuwajia juu na kuwatoa maneno na kuwapa msingi wa kufuata katika muziki na msingi mzuri wa kufuata katika jamii, ili mradi tu hawa watu wakae katika level sawa. Unajua hilo swala, ndosha comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile kisha una like, una share ili soko pia upate kuona nini ambacho wewe umekiona. Picha muhimu zaidi kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu upate habari kila siku. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.